Sauti ya Bartimayo Yesu akaisikia, ile sauti ya Bartimayo Yesu akaisikia. Alipoisikia ile sauti, Biblia inaniambia Yesu akasimamisha msafara. Siku mpaka usimamishe msafara wa Yesu aje kwenye kazi yako, mpaka umepaza sauti yako, aje kwenye familia yako, mpaka umepaza sauti yako. Ziko sauti nyingi ambazo zimepiga kelele juu ya uchumi, lakini nataka nikwambie sauti yako ikasikike mwaka 2022, sauti yako ikasikike, sauti yako ikawe bora, ikasimamisha msafara wa Yesu Kristo. Ndipo Biblia inaniambia waliposimamisha ule msafara, akasema ni nani ambaye anapiga kelele? Yesu akamwona yule Bartimayo. Sikiliza nikwambie, siku Mungu ukitaka akuponye ule ugonjwa na changamoto ulizo nazo, lazima isikike kelele ya uponyaji, lazima utambue sauti ya uponyaji na uache kusikiliza taarifa mbaya za watu. Wewe mlingane Yesu kama Bartimayo. Biblia iko inaniambia kwamba aliposikia namna hiyo Yesu akastopisha msafara, akamfuata Bartimayo, akamwambia Bartimayo njoo. Na Bartimayo aliposikia sauti ya Yesu mwana wa Daudi anamuita, Biblia inaniambia kwamba Bartimayo akalivua lile vazi. Alipolivua lile vazi, nini tafasiri yake? Tafasiri yake ni hii: akaacha vyote, akaacha dhambi alizokuwa anazifanya, akaacha uharibifu alivyokuwa anafanya, akamlingana Yesu. Sikiliza nikwambie, unapotaka kumfuata Yesu, unapotaka kumkaribia Yesu, lazima dhambi uziache, lazima uchawi uache, lazima ukahaba uache. Utakapovua lile vazi, utakapotupa hizo tabia, ndipo Yesu atakuponya. Biblia inasema.